Mtazamaji, leo tumepata mgeni hapa DW. Sijui nikutambulishe au utajitambulisha.
Nitambulishe labda.
Anaitwa Kassim Kayira. Yeye ni mtangazaji, mwandishi wa habari wa muda mrefu. Ameshiriki mashirika kadha wa kadha, lakini maarufu sana huyu kwa BBC, na wakati fulani fulani anasikika hapa Deutsche Welle kwa wakati huu akitoa uchambuzi. Yuko barani Ulaya na ametutembelea hapa DW. Karibu Kassim.
Asante sana John.
Watu watashangaa wakati huu, Kassim yuko Ujerumani, yuko Deutsche Welle. Waeleze kipi kilichokuleta?
Well, nimekuja hapa kiziara, nimeleta jamii kidogo, kwa sababu kumbuka watoto tuko likizo ndefu sasa. Na kwa hivyo nimeleta jamii, mke na watoto kuja kidogo kutoka nje ya Uingereza na kuja hapa Ujerumani ambapo nafikiri tumefurahia mpaka sasa hivi kwa kweli.
Mtazamaji pia atakuwa anajiuliza huyu bwana ametoka Uganda amekuja Ulaya. Niseme tu kwa maneno mepesi, mtalii amekuja kutalii. Sio lugha ambayo watu wameizoea, watu wanategemea mtalii ametoka Ulaya na kwenda Afrika, lakini Kassim amekuja kutalii na familia yake pale.
Naam, naam.
Ushatembea miji mingapi?
Miji mitatu nimetembea Bonn, nimetembea Cologne na Dusseldorf, na bado kidogo nafikiri kesho tuna siku nzuri sana ambapo safari zangu zote lazima niweke njia ya kilimo, na kwa hivyo nitaingia vijijini kwenda kuona wakulima kadhaa, sio mbali sana kutoka mjini Cologne, na kwa hivyo kwenda kuona kilimo.
Kwa maneno mengine, Kassim amejiweka pembeni kidogo ya uandishi wa habari na utangazaji, ingawa anarudi anaingia, amejikita sana katika kilimo. Umemsikia amesema kuhusu kilimo. Unalima nini Kassim?
Well, nilianza na ufugaji wa ng'ombe, mbuzi na kondoo na hata sungura, lakini kidogo sasa nimetoka, nimeanza kupenyeza katika kilimo ambapo tunaanza parachichi, kahawa na papaya.
Na soko liko Kampala, Uganda na kwingineko, ama
Ajabu ni kwamba soko Ulaya lipo na hasa mji wetu wa Newcastle tayari parachichi wameisha fanya oda, kwa sababu tumeleta sampuli kidogo kuonyesha, na naona kwamba furaha ipo, na kwa hivyo kuna uwezekano mkubwa kwamba soko litakuwa huko.
kuna mazingira? Kwa namna unavyoeleza inaonyesha kwamba watu wajikatie tamaa katika tasnia ya habari. Umejikita sana huko katika kilimo.
Sio hivyo, ni kwa sababu kila mtu nafikiri anakuwa na ndoto fulani. Mimi ndoto yangu ilikuwa ni kuwa mwandishi wa habari, na nafikiri nilifikia eneo ambapo nilifika kilele cha uandishi wangu wa habari. Ndio sababu nimefika katika njia za kuweza kufanya uchambuzi na kadhalika, lakini nikataka tena nianze pia ndoto ya pili ambayo ilikuwa ni ndoto ya kilimo, ambayo kwa kweli kwa hivi ninafurahia sana. Kidogo unaona mwili umejaajaa, manake inakuwa hali neema, alhamdulillah.
Neema tu. Msikilizaji, Kassim bado tupo naye katika tasnia ya habari kwa namna hiyo, na sisi wakati mwingine hapa Deutsche Welle tunamshirikisha katika mahojiano, uchambuzi kuhusu siasa za ulimwengu na mengine mengine. Leo ndo mara ya kwanza kufika idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Umezunguka katika viambaza, katika baadhi ya maeneo kordo hapa, umekutana na watu. Nini unaotaka kusema?
Hii nakwambia ilikuwa ni ndoto ya dream come true, kwa sababu mimi tangu utotoni kwenda kuzaliwa, kupata akili, kupata fahamu kidogo, mzee, tunaamka asubuhi na kuna ile sauti ya ti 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 ti.
Ya sauti ya Ujerumani kwa wakati huo.
Aha. Hasa kuona umetoka kule ulikokuwa unasikilia, unafika hapa yanakotoka ni tofauti.
Ni mtangazaji huyu wa redio za kimataifa, ametoka, amekaa London, amekaa Newcastle na kwingineko, lakini amekuja Deutsche Welle sasa anashangaa. Kuna chochote kinachokushangaza au mambo ya kawaida tu hapo umeona?
Si ya kawaida kwa sababu uandishi wa habari unakuwa ni uandishi wa habari. Unapofika katika eneo ambapo habari inatengenezewa, ile pressure kidogo nimeiona. Nafika wakati wa kwenda newsroom, habari inakaribia, watu wanakimbia na karatasi, unaona link fulani haijaja hivi na hivi. Hayo yani, hizo ni harakati ambazo kawaida zinakuwa katika tasnia hii, na huo ni utamu wake. Kidogo nimesikia nimeanza karibu nirukie tena microphone kuingia studio, maanake hiyo hali haitoki, unakuwa unashtuka.
Na mimi nitoe ushuhuda wangu. Mimi Kassim huyu nimefahamiana naye miaka mingi, nazungumza naye miaka mingi, lakini leo navyomsikia hapa ndo mara ya kwanza tunaonana uso ana kwa ana, lakini teknolojia inatufanya tunazungumza kama tumeonana muda mrefu, muda mrefu.
Tuna ana kwa ana. Naam.
Una neno gani katika kanda la maziwa makuu, Kenya, Uganda, Tanzania, Malawi na kwenu huko Uganda?
Kwanza ni kushukuru wasikilizaji na watazamaji wa maredio tofauti. Unaona hizi redio zimemaliza miaka mingi. Unapoangalia katika maeneo hii ya Afrika Mashariki na Kati, habari imegeuka. Watu naona kumekuja habari imegeuka ndani ya mataifa yenyewe, lakini bado unakuta hizi redio mtu atasikia atakayosikia yote, la kuna sinema nataka nirudi pale, nirudie Deutsche Welle, nirudie BBC, nirudie Sauti ya Marekani, ile tu kusikia apate njia tofauti ama msimamo tofauti. Hiyo imesaidia sana, lakini namaanisha kwamba Tumekuwa wasikilizaji na watazamaji wazuri, na kwa hivyo sioni sababu ya kuondoka. Kitu kiwa ni kizuri, kwa nini kivunje? Kwa nini ukivunje na hakijavunjika? Hakina haja ya kuvunjika.
Ni Kassim Kayira huyu mtangazaji, mwandishi wa habari wa muda mrefu, yuko Uganda, maskani yake hasa ni Kampala bila shaka, au unakaa sana shambani?
Nakaa shambani sana. Kampala inakuwa ni kuingia tu mara kwa mara, lakini mara nyingi mi nakuwa shambani.
Nishukuru kwa kutazama na nimtakie heri katika ziara yake barani Ulaya, nimtakie heri katika niite utalii wake wa nje ya bara la Afrika.
Allahumma amin, amin, amin. Allahumma amin. Nashukuru.
Asante.
Afwan.